Nafikiri chama chetu kimekemea mara kwa mara habari hii ya rushwa, na jitihada zimeonekana wazi katika mapambano haya ya rushwa. Tumeongeza wigo mkubwa wa wapiga kura. Unajua, mara ya kwanza watu walikuwa wachache sana, lakini leo mtu ambaye alikuwa na wapiga kura 1200 anaenda kukutana na wapiga kura 14,000. Kwa hiyo tumeongeza idadi tupate wigo mpana zaidi, na wale ambao walikuwa wanatumia uchache wa wajumbe kama kishawishi cha kuweza kutoa rushwa, angalau waone kwamba tumeamua kuweka watu wengi, lakini na watu wengi pia ni jicho. Yaani unapowaleta watu wengi maanake unaongeza macho ya watu kwamba jamani, huku kuna jambo hili ili tupambane na rushwa. Lakini umeona mara kwa mara chama chetu kupitia katibu mkuu, kupitia mwenyekiti wa chama wamesema hadharani kwamba wanamaanisha kwamba mchakato huu ndani ya Chama cha Mapinduzi, jambo la rushwa wamelisema mara kwa mara kwamba rushwa haitoruhusiwa katika uchaguzi huu. Lakini na kama utakuwa shahidi wakati wa kuhitimisha bunge, unaona alivyoshangiliwa nani wa TAKUKURU Bwana Chalamila, na rais alisisitiza na kuwataka wabunge kwamba kwa kweli wajiweke pembeni na mambo ya rushwa. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba chama chetu kimejipambanua kwamba kinapambana na rushwa. Na mimi nitumie nafasi hii kwamba mchakato huu wa kuchuja wagombea na kubaki wachache ni mchakato mzuri, lakini wale watakaopata nafasi ya kwenda katika kura za maoni waelewe kwamba safari haijaisha, kwamba uteuzi wako wewe sasa unaenda kura za maoni ndio ukafungulie sasa fuko lako hilo kwamba naenda kugawa hela. Uelewe kwamba baada ya kura za maoni kuna uteuzi wa mwisho wa wagombea. Kwa hiyo maana yake huu sio mwisho. Kwa maana hiyo ukiteuliwa ukaenda alafu ukatoa rushwa, maana yake kuna vikao vya uteuzi, na kwa kweli wale wote watakaohusika na kutoa rushwa, kwa maana hiyo watakuwa wamejitoa wenyewe katika nafasi za kuweza kufikiriwa kuteuliwa.
Kaka wa Azam, baki swali moja la mwisho.
Naitwa Noel natoka Azam. Nilikuwa nataka kufahamu ni wanawake wangapi ambao wameenda moja kwa moja kwenye majimbo kwa ajili ya kuchukua fomu na wale pia wa udiwani ambao sio viti maalum.
Wa udiwani bado tunakusanya, lakini wanawake walioenda majimboni wako 263 hao wamekwenda majimboni, na majimboni waliogombea majimboni kule tumeeleza hapa wako zaidi ya, kwa hiyo katika majimbo ni wagombea 4109, maana yake wanawake walioenda kugombea ni 263.
Malizia mwisho.
Naitwa Samuel Mkuu, natokea Wasafi. Hapa mwisho tumekusikia ukisisitiza kwamba swala la kutenda haki, pengine kama chama kuna viashiria vyovyote ambavyo vimeanza kujionyesha kwenye mchakato mzima?
Nalisema hilo kwa maana ya watu wamechukua fomu kwa wingi na hamasa ni kubwa, maana yake wana matumaini na chama. Kwa hiyo kuna watu wanaweza kwa hisia zao wakawa wanatembea na Na orodha yao kwamba bwana mimi, na nafikiri niliwahi kulisema mahali, msitembee na orodha. Yaani unaweza kukaa ukasema bwana mimi wilayani kwangu, wewe utapata katika wale watatu humo. Alafu usiwafikirie hawa 20 we, hata 30 waliochukua, ili mradi wewe una orodha yako. Kwa hiyo niseme tu kwamba zile orodha sasa mlizonazo waziache, tutende haki katika uteuzi. Ndio nilichokuwa namaanisha kwamba tusije tukaanza kwamba bwana mimi na orodha yangu, wewe haumo kwenye orodha yangu, na ukaitunza orodha yako, utakuwa utendi haki. Watu wapendekezwe kwa kuhakikisha kwa sifa zao. Tunatafuta viongozi wawakilishi wa wananchi, watu watakaoinadi ilani ya Chama cha Mapinduzi, watu watakao kwenda kuchaguliwa huko. Kwa hiyo zile orodha sasa hazina nafasi. Ninaposema haki ni kuhakikisha watu kweli wanatendewa haki, sio kwa hisia zako, kwa maslahi yako. Tunaangalia maslahi mapana ya chama chetu. Sasa kweli kwenye kata akatokea mtu mmoja. Kwa hiyo atakwenda na kweli tukithibitisha kwamba hakukuwa na mizengwe, maana kusiwe kwamba kapita mmoja tu alafu kuna watu walizuiliwa kuchukua labda fomu, lakini ikitokea ni yeye kweli ikathibitika bila shida yoyote, maana yake wanampenda na atakuwa huyo. Na kwa sheria, mabadiliko ya sheria, hakuna kupita bila kupingwa. Maana yake tukimteua Chama cha Mapinduzi kwa sheria hii ya uchaguzi wa madiwani, wa bunge na rais, maana yake utapigiwa kura za ndio na hapana.
Kwenye mchakato wenu wa ndani, huyu mtu kama hana sifa mtamtoa au itakuwaje? Kwa sababu inawezekana amechukua tu mtu huyo mmoja, lakini kuna sifa baadhi anazikosa kutokana na chama chenu kinavyohitaji mtu ambaye anagombea.
Ndio maana mjadala unaanza chini kule kabla ya vikao vya juu kufanya uteuzi wa mwisho. Kwa hiyo maana yake kama ni diwani kata hiyo watamjadili kamati ya siasa, watajadili kamati ya siasa ya wilaya, baadaye uteuzi utafanywa na mkoa. Kwa hiyo kama atakuwa hana sifa, wao watajua kama hana sifa au anazo sifa.